Akiyanena yale Mungu ameyatenda. Karibu sana.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami jioni ya leo namshukuru Mungu. Furaha ya Bwana imekuwa nguvu zangu. Haleluya. Ninapenda kushuhudia kwa ufupi sana. Kwa jina naitwa Hope Noel na yote nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili atakayemwamini, alimtoa mwanawe wa pekee ili atakayemwamini apate uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo aliyeko kwenye mkutano, aliyeko nje ya mkutano, walioko ndani ya majumba, Yesu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ingawa utaisikia sauti ya Bwana na kuitii, atafanya mambo makubwa ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namshukuru Yesu jioni ya leo ni kwa sababu amenisamehe dhambi. Haleluya.
Amen.
Sina deni ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwanamke ambaye alikuwa ameketi katika kisima. Haleluya.
Amen.
Amen.
Alishindwa afanye nini? Inawezekana jioni ya leo umeshindwa utafanya nini katika ile hali ulio nayo. Bwana Yesu atusaidie.
Ndio. Amen.
Amen.
Labda ni hali ya kunywa pombe. Labda ni hali ya kuchukua wanaume wa wenyewe.
Amen.
Labda ni hali ya kukosa amani katika nafsi yako.
Ndio.
Umechanganyikiwa kwa hali ya stress.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Umekunywa miraa.
Ndio.
Umebadilisha wanawake mmoja na mwingine.
Ndio.
Jioni ya leo kuna habari njema.
Ndio.
Hallelujah.
Ikiwa utampatia Yesu maisha yako, utakuwa kiumbe kipya.
Amen. Ndio.
Hallelujah.
Mwanamke Msamaria hakujua ya kwamba anabadilisha wanaume kila siku.
Ndio.
Lakini alikutana na mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Akamwondolea dhambi na makosa.
Amen.
Ndio.
Amen.
Akakata tamaa ya usherati.
Hallelujah.
Ndio.
Akakata tamaa ya kubadilisha wanawake.
Ndio.
Akakata tamaa za kila aina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Jioni ya leo baba unayenisikiliza, jioni ya leo mama unayenisikiliza, jioni ya leo binti unayenisikiliza, Yesu anakata kiu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu anakata kiu.
Ndio.
Kiu za aina zote Yesu anakata.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Ni kweli.
Ikiwa tu utampatia maisha yako, atayabadilisha.
Ndio. Ni kweli.
Hallelujah.
Ataondoa kiu.
Amen.
Kiu za anasa za dunia.
Ndio.
Biblia inasema dunia inapita na tamaa zake na anasa zake,
Ndio.
Hallelujah.
lakini neno la Bwana litadumu milele.
Amen.
Amen.
Ikiwa utampatia Yesu maisha yako, atabadilisha nafsi yako, atabadilisha mwili wako,
Ndio. Ndio. Ndio.
Hallelujah.
atabadilisha mawazo yako,
Amen.
Ndio.
Amen.
akufanye kiumbe kipya.
Amen.
Hallelujah.
Tazama, ya kale yatapita,
Ndio.
Amen.
yatakuwa mapya katika Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Yatakuwa mapya katika Yesu Kristo.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Jioni ya leo Yesu anakata kiu ya pombe, anakata kiu ya sigara,
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
anakata kiu ya usherati,
Ndio.
Amen. Amen.
anakata kiu unazozijua katika mawazo yako.
Amen.
Amen.
Ikawa ukampatia Yesu maisha jioni ya leo, atakubadilisha.
Ndio. Ndio.
Amen.
Alibadilisha binti Noela, akamfanya mwanamke akiwa amekamilishwa na Yesu.
Amen. Ni kweli.
Hallelujah.
Jioni ya leo ana uwezo wa kuosha mavazi yako, mavazi ya aibu, mavazi ya kudharauliwa, mavazi ya kukata tamaa, mavazi ya kujikosa, akuite kiumbe kipya.
Ni kweli. Ndio. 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 Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kristo wa amani awabariki.
Amen.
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 Tupige makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ambariki sana. Kidogo tu tumsikie Evangelist Ntungani akipita naye, kuna kidogo tu ushuhuda atanena.
Amen. Bwana sifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Bwana sifiwe tena.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya tena.
Hallelujah.
Amen.
Ni ushuhuda mkubwa ninao wa kumjua Mwokozi Yesu Kristo. Kwa maana hajulikani kwa wengi. Kwa wengi ni wa dini, ni kusikia jina ndiyo wanalikiri na kumbe hawajamjua. Lakini ni furaha kubwa kwa vile mimi nimejaliwa neema hiyo ya kumjua Mwokozi Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Ndio.
Kwa maana kuishi kwetu si jambo la kawaida.
Ndio.
Mbona sio wote wanaishi? Ni mimba nyingi zinatoka tukitazama na macho.
Ndio.
Ni watoto wengi wanaaga wakiwa bado wachanga.
Ndio.
Mbona wewe ukaumbwa, ukazaliwa, ukafika kiwango hicho?
Ndio.
Ni kwa nini?
Na lingine ndiyo sote tunaishi, lakini sio wote wamejaliwa neema hiyo ya kujifahamu, ya kumjua Muumba.
Ndio.
Wengi ni wale tu wa dunia, mawazo tu ni mali, ni pesa, wajenge, wakule, wakunywe, lakini hawatazami mbele.
Ndio.
Ni tumbo tu. Lakini jameni, jameni, ni furaha kubwa kwa vile sisi tumejaliwa neema hii
Ndio. Amen.
Amen.
ya kumjua Mwokozi, na si ile ya dini. Ndiyo, sio wote wanamjua, lakini kwa vile tumepiga hatua hii, kwa vile tumeamua tukasimama, tukasema ni lazima tutamfuata, tutamuona.
Ndio.
Kwa maana maarifa yote ni katika neno, na maarifa ndiyo yanasaidia mwanadamu.
Ndio. Amen. Amen.
Bila kujua huwezi fanikiwa na huwezi saidika.
Ndio.
Kwa mfano, kwa maisha ya kawaida huwezi kayaishi bila kuyajua.
Ndio.
Ikiwa hujui jinsi ya kuyaishi, hujui jinsi ya kujitafutia, maisha hayo yatakushinda. Lakini ukijua utajisaidia katika maisha hayo. Vivyo hivyo na katika roho.
Ndio.
Kwa vile tumesimama tukaona inatufaa kumtafuta Mungu, hatumjui.
Ndio.
Maarifa ni katika neno, tujifunze, tutapata kumjua.
Ndio.
Amen.
Na wenye hawamjui Mungu yupo, ambaye ni muumba, ambaye hana mwanzo pia mwisho, alikuweko, yupo, atakuwepo, ndiye uzima wetu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Mkitaka kumfuata jifunzeni, hakuna anayejua bila kujifunza.
Ndio.
Ndio.
Maarifa ni katika neno, mkajifunze mtapata kumuona.
Amen.
Msifuate binadamu, msifuate kila funzo, ukweli wote ni katika neno.
Ndio. Ndio.
Fuata Injili, ukiambiwa ukweli fuata, lakini hakikisha kulipitia neno.
Ndio.
Ukidanganywa, msingi ni katika neno.
Ndio.
Utaambiwa ukweli kulipitia neno. Na mubarikiwe sana na
Amen.
Amen. Tupige
mzidishiwe na neema ya Mungu.
Hallelujah, hallelujah,
makofi mazuri sana.
Asante.
hallelujah.
Abarikiwe mtumishi wa Mungu.
Wewe
Haleluya.
Ni baba yetu,
mwanzo pia mwisho, uzima.
Haleluya, haleluya.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Yes.
Mioyo yetu Baba imefurika furaha
Tunashuka mbele zako Bwana,
ya kufunuliwa siri Baba ya kukujua.
Haleluya, usifiwe Jehova. Uabudiwe, uinuliwe jioni hii njema.
tunanyenyekea tena mbele zako,
Ni furaha kubwa Baba kwa vile tuko kwa
Yesu Kristo, uinuliwe,
twakupa sifa kwa
upande wako,
utukuke Baba.
neema
Utukuke Baba,
na
vile
utukuke Baba.
upendo wa ajabu ambao
ulivyotujalia neema kuu,
Utukuke Mungu wetu.
umetoa maisha yako
ukatuchagua kati ya mataifa
Utukuke Mwenyezi Mungu.
muhanga kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi,
wanadamu, ukatupa uzima
Utukuke Mwenyezi Mungu. Utukuke,
ukatuokoa,
kwa vile uko nasi usiku na
uabudiwe kimbilio letu.
ukatubadilisha,
mchana,
Asante Yesu.
ukatufanya wana
ukitubariki, ukitufunza,
Yesu Kristo.
katika ufalme.
Yesu Kristo.
Haleluya.
ukitusaidia, ukituongoza.
Ni jioni ya kukusikia.
Baba, twakupa sifa, twakupa utukufu,
Amen.
Ni jioni ya kukusikia Baba.
Haleluya, haleluya Baba,
kwa maana hakuna aliye kama wewe.
Ni jioni ya kukusikia Baba.
haleluya, haleluya.
Jioni ya leo nena na kila mmoja,
Endelea kuwa pamoja nasi Baba.
Haleluya, haleluya.
Tumefika wakati mwema Baba wa kukutafuta.
tenda mapenzi yako, ufalme wako uje,
Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu.
Amefika Baba wakati mwema
mapenzi yako yatimizwe.
Hallelujah.
Fungua wale waliofungwa
wa kukula chakula
Haleluya.
kwa jina lako Yesu,
cha uzima.
Haleluya.
Baba,
ukawaelekeze wakasikia
Uabudiwe, uabudiwe.
ukayafungue mioyo yetu.
sauti yako tena.
Uabudiwe Mungu wetu.
Utufungue macho Baba tupate kuona.
Uabudiwe, sifa ni zako Baba milele.
Asante Yesu,
Kayazibue masikio tukakusikie.
jina lako lipewe sifa.
Tubariki.
Asante.
Ni katika jina la Yesu, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Wapendwa, nataka tuzungumze kwa muda mfupi, lakini kwanza nitawapa ushuhuda
Ndio.
kwa vile Bwana ambaye ameniokoa na leo niko hapa kwa sababu ya Injili.
Amen.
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 Hallelujah.
Wakati mwingine nikijaa furaha ndani ya moyo wangu ninalia. Wakati mwingine ninacheza na ninacheka. Wakati mwingine nanyamaza kwa sababu Roho akija anakuja na stahili zake. Amen.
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 Basi hapa nimesikia machozi kidondoka ndani ya moyo wangu nikifikiri vile Mungu alivyoniokoa.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatujatoka mbinguni tukiwa tumeokoka. Japokuwa tulizaliwa kwa familia ambayo zimeokoka. Lakini shetani akatushika, akatuponyosha, akatuelekeza njia yake.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao Wamekunywa pombe na kuvuta sigara miaka 12.
Ndio.
Nikalala kwa baa miaka nenda rudi. Kuna kijana anaitwa Marishare, kama alikuwa hapa sijui. Hayuko, lakini hapo kuna sister yake. Tulilala naye kwa baa. Nilikuwa nakunywa pombe, nakunywa pombe, nakunywa pombe. Kana kwamba hata ulevi wangu ulikuwa, unajua hii chupa 12 zinakaa kwa nani?
Ndio.
Hiyo inaitwa nani nini? Crate. Mimi mwenyewe niliwahi kukunywa. Watu wameniambia tupinge, tukapinga, wakaweka pesa hapo. Nikamwambia mimi nitakunywa hii pombe nimalize. Wakaniambia wewe ukikunywa hii unamaliza, sisi tutakupea, ilikuwa ni $100 ya Amerika, 10,000 za Kenya.
Ndio.
Mimi nikakunywa kabisa nikamaliza. Na nikasimama nikaondoka nikaenda. Sasa wengine wanafikiria kwamba kuna wazimu wengine. Kweli nilikuwa na wazimu hapo ndani. Mimi sikuwa sijajua. Hakuna mtu ambaye anaweza kunywa pombe hiyo na amka atembee. Lakini kwa neema ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Mimi siku moja Bwana kaniokoa.
Ndio.
Baba yangu alikuwa ni mwombezi wa ajabu. Hapa kuna mchungaji anko yangu ako hapa. Kuna makanisa mengine alienda kushiriki hapo, ni pastor.
Ndio.
Kama angekuwa hapa ningewaelezea vizuri.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa akinipeleka kwa chumba cha mahali ambapo kwa library yake, akiniambia kuja tusome neno.
Ndio.
Na mimi natoroka naenda. Lakini siku moja, sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Nilipokuwa katika bar nikikunywa pombe inaitwa changa, akanyanga. Kwetu wanaita kanyanga na hapa wanaita changa.
Ndio.
Hiyo ni lugha moja tu. Mahali na tofauti tu ni changa na kanyanga.
Ndio.
Ha? Ni hapo tu, lakini pombe ni moja.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni saa 3 za usiku. Mimi nilikuwa nimenunua mtungi ambayo imejaa kabisa. Nikaleta tukaingia kwa nyumba nikaanza kukunywa.
Yes.
Nilipochukua veri ya kwanza kukunywa, nikasikia moyo kaniambia, ni kama sauti niniita, kaniambia toka uende kanisani.
Ndio.
Nikajaribu tena nichukue nikunywe. Nikachukua moja karibu nimeze, nikasikia imekataa kabisa kwenda.
Ndio.
Nikaambia wapendwa tulikuwa na wao, wapendwa, leo saa hii mimi naenda wapi? Naenda kanisani.
Ndio.
Na hiyo wakati kwetu kulikuwa kesha usiku.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Sitasahau siku hiyo.
Amen.
Yawezekana na wewe kuna mahali. Basi siku moja hiyo siku usiku nikamwambia kama hii pombe mimi ningemwaga, lakini kwa sababu mimi nimenunua, unaweza kusema ya kwamba ni madharau.
Ndio.
Nikamwambia chukua pombe mbaki mkikunywa. Nikachukua sigara. Mimi nilikuwa nikinunua Farde, ya Farde yuzui.
Ndio.
Niyo nageza ngo nkarara na munzu. Nilikuwa nikinunua nalala naye kwa nyumba. Naamka saa 9 navuta sigara. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kawa hiyo siku nikatoka kwenda kanisani. Nilipofika mlangoni, kile kimefanyika, nikakuta waimbaji wanaimba. Nikaambia Asha, nikamwambia tafadhali, ambia mchungaji nataka kuokoka.
Ndio. Ndio.
Kaniambia achana na huyo tunamjua. Hawezi kuokoka. Amen.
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 Lakini nikanyemelea nikasema tafadhali, nataka kuokoka. Wakanipokea, nikapiga magoti, nikaambia mimi leo hii ninataka kuokoka. Nikakiri, nikaamini kwa moyo wangu, nikampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo akabadilisha maisha yangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo niko hapa kwa sababu yeye ameokoa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Sijui uko wapi, lakini Yesu anakuhitaji. Acha nisome neno hili.
Ndio.
Luka Mtakatifu sura ni ya 15 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu wakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Mstari wa 3, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akiisha kumuona humuweka mabegani pake akifurahi. Mstari wa 6. Na akifikapo nyumbani mwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furaheni pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kupata kondoo wangu aliyepotea. Mstari wa 7. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye, kuliko kwa ajili ya wale wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya ni maneno ya Yesu alipokuwa akihubiri.
Ndio.
Sio sisi wa kwanza tukifanya krusedi. Yesu alifanya makrusedi na makrusedi.
Ndio.
Mara moja alikuwa akiingia kwa mahekalu, watu wanampokea, anahubiri.
Ndio.
Kwa sababu Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanapinga injili yake. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Tabia ya Yesu ni upendo.
Ndio.
Lengo lake kuja hapa ni kutafuta kile kilichopotea.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba siku moja Mafarisayo na waandishi wakajiswali maswali chungu nzima.
Ndio. Amen.
Wakasema, mbona huyu tabia zake ni nzuri?
Amen.
Pia tukiona vile anavaa na vile anatembea, yeye ni mtakatifu.
Ndio.
Lakini ubaya wake, kwa nini huwa anakaribia wenye dhambi?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Tabia ya Yesu ni kuita wenye dhambi waje kwake.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Tabia ya Yesu ni upendo.
Ndio.
Akasema, kwa nini wewe unakaribia wenye dhambi?
Ndio.
Basi Yesu akatoa mfano mmoja. Akawauliza, wapendwa,
Ndio.
ukiwa na kondoo 100 na moja potee, je, hautaacha zile 99 ama na 9 wende kutafuta kondoo moja iliyopotea? Na mtu huyo akishapata kondoo hiyo hatarudi nyumbani kwake aambie marafiki, aambie wapendwa, aambie majirani ya kwamba kondoo moja ilikuwa imepotea, imepatikana, na kuambia ya kwamba njoni tushangilie kwa sababu kondoo moja ilikuwa imepotea, leo imepatikana. Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Na akasema jibu ni hili, zaidi ya kondoo mwenye dhambi moja. Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Akiokoka, akimpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, mbinguni wanasimama malaika, hawatakaa. Wenye uhai wane kazi yao watasimama washangilie kwa sababu moja, kondoo moja ilikuwa imepotea, leo imepatikana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Tumekuja hapa kwa lengo moja. Hatujakuja hapa kutafuta pesa. Hatujakuja hapa kuuza maji na kufanya miujiza mingine.
Ndio.
Muujiza moja pekee tosha. Sema haleluya.
Haleluya.
Ni kupokea Kristo
Haleluya.
Ndio.
kuwa mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Amen.
Paulo akaandikia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya kwanza na mstari wa 18.
Ndio.
Inasema ya kwamba jambo la msalaba kwa wale ambao wanaopotea ni upuzi mtupu, lakini kwa wale ambao waokolewao ni nguvu za Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ni nguvu za Mungu zinazookoa mtu, zinazoponya mtu.
Ndio.
Mtu anabadilika, anakuwa kiumbe kipya. Yesu aliacha utukufu mbinguni, akaacha heshima, akaacha sifa, akaacha chochote, akaja kutafuta kondoo iliyopotea.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Ndiposa Biblia inasema kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndio. Amen.
akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Lakini kuna jambo hapo, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio.
Watu wanasubiri siku ya mwisho ya kwamba watahukumiwa.
Ndio.
Hapana, hukumu ni kwa wale ambao hawajampokea.
Amen.
Kama hujampokea Yesu, jua ya kwamba tayari umekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini leo Bwana amekuja ili akuondoe katika hukumu hiyo.
Ndio.
Haijalishi umekunywa pombe kiasi gani,
Ndio.
hakuna mahali ambapo Bwana hawezi kukutoa.
Ndio.
Jana wale ambao tulikuwa pamoja nao hapa, Biblia imesema ya kwamba alikuja kutangazia watu mwaka wa uhuru.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Haleluya.
Amen.
Kenya hii siku ilipopata uhuru, watu walishangilia, wakasema tumetoka katika utumwa. Lakini mpendwa, kuna siri nyingine.
Amen.
Mtu mmoja tu anapotoka katika utumwa wa shetani,
Amen.
Kenya hawatajua, lakini mbingu itajua.
Ndio.
Sema haleluya.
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 Mbingu watajua.
Kweli.
Mbingu itajua ya kwamba wewe umetoka katika utumwa.
Ndio.
Akasema ya kwamba nimekuja kutangazia watu mwaka wa amani.
Ndio. Amen.
Watu wamekosa amani kwa sababu wametafutia amani mahali ambapo hakustahili kutafutiwa amani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Wanajaribu, wanajaribu, wanajaribu.
Ndio.
Lakini Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu wale ambao wanaelemewa na mizigo mizito, ili mimi nipate kuwapumzisha.
Amen. Amen. Amen.
Pumziko letu ni ndani ya Kristo.
Ndio.
Furaha yetu ni ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 alisema ya kwamba na ukweli ndio huu, wamjua Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye aliyemtuma.
Ndio. Ndio. Amen.
Wapendwa, Yesu amekuja.
Amen.
Hajakuja kwa watakatifu, alikuja kwa wenye dhambi. Ndiposa amesema aliacha kondoo 99 akaja kutafuta moja aliyepotea.
Ndio. Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 15, ukiendelea kusoma hapo,
Ndio.
Biblia inatuambia habari za mwana mpotevu.
Ndio.
Mzee mmoja alikuwa na watoto wawili. Mmoja kuja kwa baba yake Akamwambia, baba, nipe urithi wangu.
Ndio.
Na baba akampea urithi wake.
Ndio.
Alipompea, na yeye akasema ya kwamba sitakaa hapa, nitaenda kwa nchi za mbali.
Ndio.
Akashika safari akaenda. Alipofika huko akaanza kujivinjari kwa mambo ya anasa. Akalewa, akawa msherati, akatumia pesa zake zote kwa mambo ya anasa.
Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Siku moja pesa zikaisha.
Ndio.
Pendwa, acha nikutoboree siri. Yawezekana leo uko na pesa, lakini kesho pesa itakusaidia.
Ndio. Ndio.
Pia yawezekana uko na pesa, lakini pesa haziokoi.
Ndio. Ndio.
Yawezekana uko na gari, lakini gari haiokoi.
Amen. Amen.
Yawezekana uko na nyumba, lakini nyumba haiokoi.
Ndio. Yes.
Yule anayeokoa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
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 Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Pesa zilipoisha, akaenda kutafuta kazi.
Ndio. Ndio.
Kibarua akatafuta, akapata mahali ambapo ataona kibarua ya kulisha nguruwe.
Ndio.
Hebu imagine. Akaanza kulisha nguruwe.
Ndio.
Na alikuwa amepewa urithi wake.
Ndio.
Hata leo watu wamepewa urithi, lakini bado hawajajua ya kwamba uko na urithi.
Ndio. Kweli.
Akapewa kibarua hiyo, wakamwambia utakuwa ukipea nini nguruwe chakula, lakini usisubutu, usijaribu kugusa chakula cha nguruwe.
Ndio. Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usijaribu. Siku ambayo utajaribu utavutwa kazi.
Ndio.
Akafanya kazi, akatamani, akaona na macho, lakini njaa ikaendelea kumsonga.
Ndio. Ndio.
Njaa ilipomzidia akafikiria kwa baba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hata leo kuna watu wako na njaa, lakini bado hawajajua kwa baba kuna chakula.
Ndio.
Kwa baba kuna vyote.
Amen.
Kwa baba kuna utajiri.
Amen.
Kwa baba, baba anatajirisha.
Amen. Amen.
Biblia inasema heri walio njaa na kiu ya haki, kwa maana hao watamuona Bwana.
Ndio. Amen.
Biblia inaniambia kwamba akajirudia moyoni mwake, akasema ya kwamba hata kama hapa kumeharibika, nitarudi kwa baba.
Ndio. Amen.
Nitarudi kwa baba.
Amen.
Neno la pili akasema ya kwamba hata kama baba hata nikubali mimi kuwa mwana wake, nitakubali niwe mfanyakazi.
Ndio. Ndio.
Amen.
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 Siku moja akaamka asubuhi, akaamua akashika safari, akaenda kurudi kwa baba, kwa sababu baba alikuwa na moyo
Ndio.
wa shauku wa kuona mtoto wake.
Ndio.
Alikuwa na shauku kabisa ya kuona mtoto wake.
Ndio.
Alikuwa anafikiria, mtoto wangu anaishi namna gani?
Amen.
Mtoto wangu mbona analala kwa mitaro?
Yes.
Mtoto wangu mbona analala kwa baa?
Amen.
Mtoto wangu, mtoto wangu.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo baba aliye mbinguni huwa analia kila siku akiona wewe umegaagaa kwa barabara, ukigaagaa kwa pombe, ukigaagaa kwa umalaya.
Ndio. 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 Amen.
Baba analia, moyo wake unalia, mbona mwana wangu anaendelea kusononeka hivi na mimi bado namuhitaji.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Lakini akajipa moyo, akasema acha ningangane.
Ndio.
Mpendwa, na mimi Bwana alinikuta kwa baa nikigaagaa kwa pombe, akanitoa hapo.
Hallelujah. Ndio. Amen. Hallelujah. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nilienda kwa baa Bukavu, baa inaitwa Tel Aviv.
Ndio.
Hiyo wakati ilikuwa fashion.
Ndio.
Nikalala hapo
Ndio.
nikikunywa pombe.
Ndio.
Nikakunywa pombe. Usiku huo vita ikatokea, wengine wakatoroka, mimi nikabaki hapo.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu, mimi Mungu akaniokoa nikatoka hapo.
Amen.
Yes.
Nikakuta wengine.
Amen.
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 Kumbe Mungu na mimi alikuwa ananihitaji.
Yes.
Lengo la Mungu kuja hapa leo, alikuwa na lengo na wewe.
Ndio. Amen.
Ujue habari hii kwamba Yesu anakuhitaji.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Akajipa moyo, akatembea akiwa amechoka, akiwa na njaa, akisema ya kwamba kwa Baba nitarudi, hata kama hata nikubali niite mwana, angalau niwe mfanyakazi.
Ndio. Amen. Ni kweli. Amen. Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Cha kushangaza ni hiki. Sema amen.
Amen.
Baba alipomuona
Ndio.
hakukumbuka makosa ya mtoto.
Ndio.
Hakukumbuka vile mtoto alichukua mali na akapoteza kwa nasa.
Ndio. Ndio.
Hakuhesabu hayo.
Ndio.
Kila baba alisema ya kwamba, sema amen.
Ndio. Amen.
Woo!
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Baba aliangalia mtoto akitokea huko, akasema mtoto wangu, naona huyo anafanana kama mtoto wangu, hata kama imekuwa miaka mienda rudi, lakini mwenendo wake ni kama wa mtoto wangu.
Amen. Ndio. Ni kweli. Amen. Ndio. Ni kweli.
Pia akasema ya kwamba hata kama kona nguo chafu, lakini bado ni mtoto wangu.
Amen. Amen. Ndio.
Baba akasema, akakimbia kwenda kumlaki.
Yes. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Alipoenda kumlaki, unajua kilifanyika nini?
Ndio. Ndio.
Mtoto alipiga magoti, akasema, baba yangu, nimekukosea wewe, pia nikakosea Baba aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Leo nimekuja kwako na kuomba, ninakuomba unisamehe, lakini sistahili kuitwa tena mwana wako.
Ndio. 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 Ndio.
Nimekuaibisha ya kutosha.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimekuaibisha ya kutosha, ninakuomba msamaha, unisamehe, unisamehe.
Ni kweli. Kweli. Amen. Ndio.
Lakini baba alifanya nini?
Ndio.
Sema amen.
Hallelujah.
Alimwangukia shingoni na upendo na furaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Akapaza sauti,
Amen.
Amen.
akaambia wafanyakazi, mtoto wangu amepatikana.
Ndio. Ndio.
Amen.
Yule alikuwa amepotea amepatikana.
Kweli.
Hallelujah. Hallelujah.
Kimbia kwenye zizi, chukua ndama mkachinje.
Ndio. Ndio.
Kimbia mkalete pete
Ndio.
na mkalete kitani, nguo safi, mkamvike mwana wangu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mpendwa, haijalishi umebomoa nyumba za wenyewe
Ndio.
kiasi gani,
Ndio.
haijalishi umesimama kwa barabara ukiwa na panga na kukata wengine.
Ndio.
Ukija kwa Yesu hata hesabu makosa yote na damu uliyomwaga.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hapana, atakuhesabu kuwa mwana.
Amen. Ndio.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Kumbuka yule jambazi msalabani alisema ya kwamba, mmoja alisema ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe hapa na sisi tuokoe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mmoja mwingine akasema, Baba, unapoingia katika ufalme wa mbinguni unikumbuke.
Ndio. Unikumbuke.
Hallelujah.
Sema amen.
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 Unikumbuke.
Ni kweli.
Yesu alisema nini? Alimwambia ya kwamba sio kesho, ni leo utaingia katika paradiso ya Bwana.
Ndio.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Sio kesho, ni leo, ni saa hii. Wewe tutaingia pamoja katika ufalme wa mbinguni. Unapokubali na kumpokea Yesu Kristo, ni leo jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha mbinguni. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hautahesabiriwa tena makosa yote. Usherati utasahaulika. Kuabudu sanamu kutaisha. Kwenda kwa waganga wa kienyeji na uganga wako, leo Mungu atakuponya.
Hallelujah.
Sema amen.
Hallelujah.
Kuvuta bangi, kuwa chokora itaisha Leo utabadilishiwa jina, utaitwa mwana wa Mungu. Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Mpendwa, hii ni jioni ya baraka na jioni ya ushindi. Kusikia sauti hii, sauti hii hautawahi tena kuisikia. Leo amekuja Mungu kwako kukwambia anakuhitaji, anahitaji maisha yako.
Ndio. Ni kweli.
Ukikubali sauti hii, Mungu atabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako.
Ndio. Amen.
Nataka twende kuomba.
Ndio.
Je, unaweza kuwa miongoni mwa wale leo Bwana ameacha kondoo 99 akaja kutafuta moja iliyopotea?
Ndio. Ndio.
Kama uko mahali ulipo, kuja tuombe pamoja na wewe. Bwana abadilishe historia yako kama vile alivyobadilisha historia ya hawa wanaoketi hapa, pia na mimi ambaye naongea maneno haya.
Ndio. Ndio.
Si kwa nguvu zangu, si kwa familia nzuri, hapana, ni neema ya Mungu ambayo tumejaliwa.
Ndio.
Paulo akasema ukiamini na moyo wako pia na kukiri na kinywa chako, hapo ndipo utaokolewa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wokovu ni bure. Wokovu ni bure. Siku hizi nimeshangaa sana. Watu wanahitaji miujiza lakini hawataki mwenye miujiza.
Ndio.
Watu wanahitaji uponyaji lakini wanakataa mwenye kupeana uponyaji.
Ndio. Ndio.
Lakini wanakuja wanasema tuombee tupone.
Ndio.
Uponyaji wa kwanza ni kuponya moyo wako.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Huo ndio uponyaji kamili unaoponya mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Pendwa, Yesu anakuhitaji.
Ndio.
Ni wengi wamekufa, ni wengi wako kaburini, wamelazwa, lakini wewe bado Bwana anakubariki na maisha, akiona mtoto wangu leo anirudilie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nataka tuombe pamoja na wewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Kuna waimbaji wameimba hapa wakasema amefuta dhambi zangu zote.
Zote.
Mkuja muimbe wimbo huo. Amesamehe dhambi zangu zote.
Ndio.
Nimesamehewa kwa sababu Bwana yuko hapa. Bwana amekuja. Biblia inaniambia kwamba alikuja kwa walio wake.
Yes.
Wale walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa jina la kuitwa wana. Sema amen.
Amen.
Waliompokea, waliokubali, waliotii sauti ya Bwana,
Ndio.
aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Si watumwa tena, bali ni watoto katika ufalme wa Bwana. Karibu waimbaji tuimbe na baadaye tukuje kuomba.
Waimbaji piteni hapa, waimbaji watapita hapa.
Tutasimama hapa tuombe pamoja. Mahali ulipo, ukiwa kwa boma lako, ukiwa kwa duka, mahali ulipo tu, nataka tukuje kuomba pamoja. Upee Bwana maisha yako.
Oh,
Jehova wastahili.
Wastahili Bwana.
kazi ya dhamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi
Oh.
kwapatikana ukombozi.
Kweli kweli.
Ni kazi ya dhamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi, Msalabani, msalabani pa Mwokozi kwapatikana ukombozi. Ni kazi ya thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi, msalabani, msalabani pa Mwokozi kwapatikana ukombozi. Oh, ni kazi ya thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Amelipa, amelipa yote Bwana, hatuna deni.
Amelipa yote Bwana.
Amelipa ya Mwokozi yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa, tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Amelipa, amelipa yote Bwana, hatuna deni. Ni kazi ya thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Unyenyekevu, unyenyekevu, uvumilivu na upendo, huruma nyingi na fadhili kwetu, sifa za Mwokozi zake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Unyenyekevu, uvumilivu, unyenyekevu, uvumilivu na upendo, huruma nyingi, huruma nyingi na fadhili kwetu. Ni sifa za thamani zake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa, tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Amelipa, amelipa yote hatuna deni.
Hakuna deni tena. Amelipa.
Ni kazi ya thamani yake Yesu, msalaba, msalabani pa Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesamehewa yote, hakuna deni.
Ndio.
Deni ni lako tu, ni kupokea Yesu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kila deni Yesu amelipa. Kwa wale ambao bado hawajampokea, deni ni moja, ni kumpokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Ndio.
Nataka tuombe pamoja mahali ulipo. Utarudi na ombi hili. Haijalishi uko wapi, lakini urudi ombi hili.
Ndio.
Kama unataka kumpea Yesu Kristo maisha yako.
Ndio.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Nimesikia sauti yako.
Nimesikia sauti yako.
Na nimetii sauti yako.
Na nimetii sauti yako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Unitakase.
Unitakase Kwa damu yako Yesu.
kwa damu yako Yesu. Kwa dhambi nilizozifanya.
Kwa dhambi nilizozifanya.
Kwa kujua.
Kujua.
Pia na kutokujua.
Na kutokujua.
Kwa mawazo.
Kwa mawazo.
Pia kwa matendo.
Pia kwa matendo.
Baba, nanyenyekea mbele zako.
Baba, nanyenyekea mbele zako.
Unisamehe.
Unisamehe.
Unitakase.
Unitakase.
Ulifute jina langu.
Ulifute jina langu
katika kitabu cha mauti.
Katika kitabu cha mauti.
Uliandike jina langu.
Uliandike jina langu
katika kitabu cha uzima wa milele.
Katika kitabu cha uzima wa milele.
Leo na hata milele.
Leo Na hata milele.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kunipokea.
Kwa kunipokea.
Ni katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu.
Naomba na kuamini.
Naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tayari wokovu umeingia kwa yule ambaye Amekubali kupeana maisha yake.
Amen.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Pili, tunaenda kuombea mtu huyo ambaye amepokea Yesu.
Ndio.
Ili Roho wa Bwana aje ashuke katika maisha yake, amfunulie siri za ufalme.
Amen.
Baba na Mungu wangu,
Haleluya Yesu Kristo,
uliyetutuma katika uwanja huu ukiwa na sababu ya kuokoa nafsi huyu, ya dada
wastahili Jehova.
Yesu vunja mapambo ya dhambi moyoni,
huyu, ya mama huyu, ya mzee huyu, ya kijana huyo ambaye amesikia sauti hii na kukubali kupokea wewe.
msamaha kwake tupate nuru rohoni.
Baba, tuomba Roho Mtakatifu ashuke, atawale mawazo yake, atawale nafsi yake, atawale mwili wake.
Haleluya.
Roho Mtakatifu amuelekeze, amuelekeze, amuongoze safari hii,
Ndio. Ndio.
amupe nguvu za kushinda shetani.
Yes.
Kila siku akuone, anapolala akuone, anapoamka akuone, anapotembea akuone.
Amen.
Roho wako Bwana amuzingire mbele na nyuma, damu yako imifunike, shetani asimpate tena, bali wewe Bwana mtawale maisha yake.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndio.
We thank you, Lord.
Yes.
We thank you, Father.
Yes.
Hallelujah. Baba, fungua kila kamba zote ambazo zilikuwa zimemfunga.
Ndio. Hallelujah.
Tunakatakata katika jina la Yesu.
Ndio. Katika jina la Yesu.
Kamba za wachawi, kamba za waganga, kamba za pombe, tunavunja, tunakatakata kwa ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Siweze zikashindwa. Katika jina lako Yesu. Katika jina lako Yesu. Amen. Amen.
Gropeli kesilari bari.
Hallelujah, hallelujah.
Oh.
Yes, hallelujah.
Jioni ya leo Baba, kuna wale walikuwa wamekataliwa kwa familia, kuna wale walikuwa wametupwa kwa sababu wamekubali kurudi kwako Baba.
Ndio Baba. Ndio. Ndio. Yesu Kristo, utende maajabu, uweze ukawatendea maajabu.
Oh, wavike nguo zako za kitani, warudi wakiwa na furaha, familia zao zishangazwe na matendo yako, familia zao zione kwamba
Mwenyezi Mungu, utukufu wako udhihirike ndani ya maisha yao, ujidhihirishe jioni hii, iwe ni jioni njema ya kukuona Yesu Kristo.
wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu.
Milango yako ifunguke kwao Yesu Kristo.
Kuna anga lao lilikuwa limefungwa Baba, tunalifungua kwa jina la Yesu.
Ndio, kwa jina lako Yesu Kristo.
Wapokelewe tena kwa anga lao la utukufu wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Wanapotembea utukufu wako ushuke katika maisha yao.
Asante Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ah.
Hallelujah.
Dele pray this tashla.
Hallelujah.
Tamuza
Tawala Jehova, tawala, tawala, tawala.
Uhimidiwe, uhimidiwe Jehova. Yesu Kristo.
nitamwona Bwana wangu,
Waonekanie, wakusikie, kwa sababu wewe ni Baba.
lakini
Anga hili Bwana ambalo limesikia sauti hii, sauti hii Bwana ni sauti yako, itembee katika boma tofauti, itembee Bwana kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu Kristo, wastahili Jehova, wastahili Jehova, wastahili kimbilio letu, wastahili tegemeo letu.
Nakushukuru na kuinua kwa sababu wewe ni baba yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Tuseme amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nataka tuombee wagonjwa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kila mahali Yesu alifika, aliponya roho, pia akaponya na mili. Watu wakapata uponyaji.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kama wewe ni mgonjwa uko hapa katika mkutano huu, mahali ipo, shika mahali ambapo wewe ni mgonjwa, ama inua mkono wako tukuombee kwa imani.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Yesu aliponya watu, lakini kile kimesababisha wapone sana sana, aliwaambia imani yako imekuponya.
Ndio. Ndio. Imekuponya.
Ukiwa na imani leo hii hautarudi vile ulivyokuwa.
Ndio. Hallelujah. Oh, wastahili.
Baba na Mungu wangu, mponyaji wetu,
Jehova Jireh, mponyaji wa ajabu.
gusa mioyo Gusa miili ambayo Bwana ni migonjwa.
Wewe ni mponyaji wa ajabu. Wewe ni mponyaji wa ajabu.
Wale ambao wamegonjeka kwa muda, wale ambao wameenda kwa madaktari, oh, wamekosa jibu la maisha. Wewe ni daktari mkuu. Tuma neno lako Bwana, tuma neno lako, tuma neno lako, ponyaji wako ushuke, watu wako wapone miili yao Bwana, kwa sababu wamejitoa wakawa hapa katika ibada hii.
Haleluya.
Ponya Bwana, ponya maisha yao. Haijalishi wamegonjeka magonjwa sugu, lakini kwako wewe ni daktari mkuu.
Ndio. Yesu Kristo.
Ponya, tuma neno lako.
Yesu Kristo.
Shetani hauna nafasi. Biblia inaniambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Roho Mtakatifu hawezi kuishi pamoja na magonjwa.
Yesu Kristo. Nena na watu wako Baba.
Kwa hiyo Bwana ponya, waponye wanaporudi manyumbani kwao, waende na furaha wakishangilia uponyaji wako na ushindi wako.
Yesu Kristo. Ndio.
Ninakushukuru kwa sababu wewe mponyaji. Ni katika jina lako tunaomba hata kuamini. Tushangilie Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen. Ndio.
Nimesikia tuombee watu ambao hawana watoto. Amen.
Amen.
Sema amen.
Ndio.
Tuombee watu ambao hawana watoto, wanahitaji watoto hawana.
Ndio.
Mungu awatende mema, awabariki.
Ndio.
Biblia inaniambia furaha ya wazazi ni watoto na furaha ya watoto ni wazazi.
Ni kweli. Ni wazazi.
Kwa hivyo mbonye umudamu kandi ndibuka kweli. Nimeona huyu mama nikakumbuka.
Ndio.
Simama mama, haguruka. Simama. Huyu alimaliza miaka 15 hana watoto.
Ndio.
Na leo kuna watoto wangapi?
Ni kweli.
Ako na watoto 4.
Ni kweli.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Jehova Jireh.
Niliyekuona pia nikakusikia. Nikaona ukitenda. Umefungua tumbo za wale ambao walikuwa tasa, wakapata watoto. Hata ndani ya Biblia ulifungua Hana tumbo ukampa Samueli. Badala ya Samueli akapata watoto wengine 5 pamoja na Samueli wakawa 6. Baba, tunakuita wewe unayebariki watu.
Oh, oh.
Bariki wale ambao wanalia usiku na mchana wakisema Bwana tunahitaji watoto.
Wastahili Jehova. Wasikia maombi yetu Baba.
Asante.
Wasikia kulia kwetu Baba jioni hii.
Asante Mungu wangu. Asante Baba yetu.
Mungu wa ajabu, Mungu wa neema.
Haleluya.
Mungu ambaye unatenda.
Gruperi dile farime kroni mekiga.
Mungu ambaye unatenda. Mungu ambaye unatenda.
Adile rimeni kori mekitalibe.
Mungu ambaye unatenda ni wewe.
Ai. Mungu we.
Mungu ambaye unatenda ni wewe.
Mungu wangu na Bwana wangu.
Mungu ambaye unabadilisha ni wewe.
Mungu uliyeniponya.
Mungu ambaye unaponya ni wewe.
Mungu na peritelikrera.
Mungu na ambaye unabadilisha, unabadilisha.
Sale krai dekila.
Yesu Kristo ni wewe.
Jioni ya leo Bwana.
Tumekuona usiku na mchana Baba.
Jioni ya leo wewe kama vile Hana alivyotoka mbele ya Eli akarudi nyumbani kwake
Tumekuona Baba. Si Mungu ambaye tunaweza kuambiwa, bali tumeona kutoka kwako Baba. Yesu Kristo we. Yesu Kristo.
akiwa na furaha na kutabasamu.
Yesu Kristo.
Jioni ya leo acha watabasamu kwa matendo yako, watabasamu kwa matendo yako, watabasamu kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
Ndio. Yesu Kristo dhihirika kwa maisha yao yabadilike Baba. Waendelee kunena makuu yako. Waendelee kutangaza makuu yako Baba. Waendelee kutangaza shukrani kutoka kwako Baba.
Oh,
Kwa sababu ni wewe muweza yote. Kwa sababu ni wewe muweza yote Baba.
Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Wewe ni
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.
Oh! Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tushangilie kwa sababu Bwana yeye hashindwi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumchezea Bwana.
Ndio.
Tumsifu Bwana kwa sababu Mungu ni Mungu wetu.
Kweli. Ni kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Waimbaji, weke ile biti tumchezee Bwana kwa dakika ngapi tu, alafu nirudishie kiongozi, atakuja kuendelea.
Ndio.
Amen.